Nishakuelewa huyo, usiona mpaka kasalimia. Tulia hapo, nakuja sasa hivi.
Wewe nyoo, njoo hapa. Leta hela yangu wewe.
Nini? Wewe nitaenda kukuharibia.
Leta hela yangu. Kumharibia nani? Ushaharibu kule unafikiri sijakusikia?
Kimaro, mambo?
Mambo vipi?
Shwari, mambo? Ah, mzima.
Nzuri aise, kweli wewe mwaminifu. Mpaka umekuja.
Yaani nimefanya tu kukuheshimu. Yaani na ili jua ngasema tu ngoja tu niende nikamsikiliza anataka nini.
Nashukuru sana kwa kuniheshimu, kwa kunitii, yani kweli nimefurahi sana.
Ndio.
Mimi bwana, lengo la kukuambia uje hapa tuongee mawili matatu. Ile juzi nadhani tuliongea lakini tukawa tujafikia mwafaka. Ukaniambia nina haraka. Kwa hiyo wewe siku kama una nafasi niite sehemu yoyote mimi nitakuja. Kwa hiyo ndo nimekuita kuongelea lile swala letu la juzi.
Yaani wewe Kimaro bana, mambo ya kutongozana yashapitwa na wakati. Yaani sasa hivi kinachozungumza ni nini? Hela. Wewe ukiwa na hela yako tu yani haina kona kona. Wewe nitafute, mimi nitakuja.
Basi ngoja nitafute hela maana ile juzi nimeanza mchezo. Kwa hiyo nadhani mwezi ujao hivi mimi napokea. Kwa hiyo nahisi nitakutafuta. Nashukuru kwa kuwa tu umefika hapa. Lakini lazima nikutafute. Hela nikiipokea tu pap ya mchezo nakutafuta.
Haina shida, wewe hela ikishapatikanika nishtue tu, enda kwenye simu mimi nitakuja. Tutawasiliana kama vipi basi. Ah, haya.
Hapo hamna shida.
Boss Kimaro.
Niambia ndugu yangu.
Ah, mambo vipi?
Kaboma, poa poa.
Safi?
Safi.
Hakuna ulikomekana mtoto mweupe.
Nimeshaanza sasa na wewe.
Eh, brother wewe una hatari wewe, una bahati alafu. Eh. Ndio mimi sipendi kukaa mbali na wewe yani. Eh?
Au sio?
Ah, bana wewe mwanangu wewe ni kama mtu unaostawi yani kila siku. Matunda yanamwagika tu namna hii. Eh, sasa ndugu yangu mtoto huwezi amini yani. Nimetoka naye huko. Nafukuzia nyuma tunaangalia mtoto yani ile mnani anavyopigana kanganga mimi niko kwa nyuma tu.
Ulikuwa unafukuzia?
Na kusha udenda eh. Udemu Kimaro yani kwa ufupi mimi namuelewa kinoma. Shida mimi domo. Domo zege ndugu yangu kama vile nimekabwimbwi yani kwa ndani.
Domo zege.
Eh, sisemi chochote yani hapo ndo ninaposhindikana.
Husemi.
Kwenye swala la kusema ukweli bwana mimi bwana dada nakupenda ndo. Eh, hapana.
Sasa kwani unapata shida gani na yule pale kumwambia unampenda?
Basi tu uoga ni moyo unakuwa mkubwa, nikimwona hivi moyo unakuwa piu, unaenda unarudi. Yaani unakuwa mkubwa, moyo unakuwa mkubwa na nashindwa kumwambia ukweli bwana dada mimi nakupenda. Yaani mwanangu yani ningekuwa nimepata ujasiri wapo, nikamtamkia tu nakupenda na yeye akasema ndio I love you too. Yaani simcheleweshi siku hiyo hiyo ndoa ndani. Anaenda kuwa mke wangu anapika na kupakua.
Unasikia? Yule hana mambo mengi, yule ni hela tu. Yaani ukiwa na hela tu basi. Si unajua watoto wa kike kwa hela.
Ah, masiara.
Ukitamka tu na hela, ku hela, pe hela, da furushi la hela uweke hapo.
Hela. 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 Ah, kwa mimi nikiona hela yangu pale fresh naishi yani fresh baridi barafu.
Baridi kabisa.
Sasa ngoja nikuulize hapo kidogo tukae sawa kwanza. Maana kama nataka kwanza kunileta sasa, au sio? Yule mtoto ukimwangalia bajeti yake, yani ukimwangalia tu bajeti yake, natakiwa nimtafutie kama bajeti ya shilingi ngapi ili nipumzike naye.
Yaani unataka ufunge naye sio pingu, mnyororo wa maisha au kwamba ni kwa leo?
Ah, yani yule kwanza kwa siku moja kwanza nimpe show, nimpige show, nimnywe mbandandu yule pale, nimpige show afu aelewe show yangu, akielewa show yangu ndo mimi na yeye tutakaa tutaelewana sasa. Nimchukue yule awe mke, yani lakini kwa siku moja nimwandae bajeti kama shilingi ngapi?
Yaani kwa ninavyomuelewa yule, muandalie shilingi 50,000 tu.
Ah, hiyo kubwa, hiyo sina.
Sasa unataka mambo mazuri unaambia unapataje sasa, na wakati wewe mwenyewe una tatizo lako la domo zege.
Kimaro kweli mimi na tatizo, lakini sasa kwenye tatizo hapo ndo usiingize tatizo tena kwa sababu hapo unakuwa unanikomoa. Umesikia? Kwani yule ukimwangalia kwenye bajeti ya 15 20 achukui yule?
Ngoja kwanza hapo kwenye kukomoa. Unanipa mimi hiyo hela?
Ah ah. Wewe si unanisaidia mwanangu, unanipigia chapua assist, yani unanipigia assist mimi napiga goli pale, napiga hat-trick. Wewe unanipigia assist, yani ndio nakwambia 15 20 hapo kwenye bajeti hiyo hapo hiyo. Maana hiyo mimi ndo naweza kaimudu hiyo. Kwa leo kwa siku hizi mbili tatu hizi hata leo nini.
Sasa yule hamna kabisa. Angalau 40 hivi 35, lakini 20 upo chini sana ndugu yangu.
Kimaro unataja kodi ya nyumba. Hapo unataja kodi ya nyumba Kimaro. Wewe nenda kambembeleze. Yule pale anakuelewa. Anakuaminia wewe, anakujua wewe, mnajuana au sio bwana? Yule si jirani yako, si ndugu yako. Wewe nitengenezee mimi mazingira ndugu yangu. Ni stili mimi bwana. Ni stili, eh?
Sawa, lakini sasa mimi kutoka hapa kwenda kule pam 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 pam. Inakuwaje sasa? Na maana nauli ya hapa na pale inakuwaje?
Ah, nimekuelewa. Sasa wewe sikiliza, mimi hapa nakupa 20, nenda yani hiyo yake. Ongea naye hapo, ukishamchukua yule pale, ukishampiga sound mimi nampenda na nini, ukamleta geto. Mimi nakumalizia 5, hilo 5 lako.
Basi leta.
Eh, hela ipo hapo. Ulijua mimi sitembei na hela wewe. Eh, mimi sitembei na hela. Hapa sio mimi. Unaona hiki? Misimbazi miwili hapa. Wewe sikiliza, nenda kampige sound, mwambie bwana, yule bwana ana 20 anakupendaga sana siku nyingi. Mimi akija kilala kwangu siku hii moja, show nitakayompiga mwenyewe ataelewa, afu mimi na yeye tutakaa chini tutaelewana fresh na kwa mke wangu yule pale.
Basi nakukuta wapi sasa?
Ah, mimi nakusubiri hapa.
Basi ngoja nimwahi chapu.
Eh, wewe nenda kaongee na.
Maana kaniambia ameenda sijui mtaa wapo sijui kununua sijui kitu gani.
Eh.
Kwa hiyo ngoja nimwahi.
Basi mimi
Asije kapita njia kule nyuma kule.
nakusubiri. Mimi nakusubiri hapa.
Ah, poa poa.
Eh, fanya manjege kako unaweza yote mwanangu, mtoto ang'oke.
Niachie mimi.
Nakuelewa.
Eh.
Eh, Kimaro, pokea hizo. Kamanda, kuamini peta nyama. Mtoto nikimpata yule pale nyumbani natulia, natulia hapa, kula hivi, kunywa hivi na nini na nini. Na kwa mziki kwa mbali majirani wanakuwa wanasikilizia tu milio, wanasikilizia vinanda tu. Ah, mimi napanda nashuka.
Nini tena sasa hizi jamani Kimaro?
Njoo
Nini tena?
Hamna. Unajua nini? Nimekaa pale we nikawaza. Sasa ule uaminifu ulioonyesha tu pale wakuja, kaona
Yaani usirefushe maneno kwamba vikoba vishatema au?
mimi ni mtu ambaye nina maadili. Sema muda mwingine mchezo unaocheza ni mchezo mkubwa sana.
Ehe.
Ni kwamba kuna milioni 10 zangu nilitakiwa nirushiwe. Kwa hiyo nikamwambia nirushie kwanza hiyo ya kutolea. Maana nimeona kama hizo milioni 10 mara aanze kuhesabu sijui afanye nini. Nikamwambia wewe ile ya kutolea ile hebu nirushie kwanza niwahi tatizo langu chup.
Aha.
Kwa hiyo ndo akanirushia sasa hapo shilingi 20,000. Kwa hiyo ndo nimekuja naye hapa nikasema huyu nitakuwa na muahidi viela ataniona mimi muongo.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nikukimbilia, ndo nimekukimbilia sasa hapa.
Au unajua na mimi nilikuwa naenda kwenye harakati zangu nipate hata hela kula. Eh. Lakini kwa tu tayari ushapata hela. Hakuna kitu kinaharibika.
Mimi niko kwa ajili yako, ndio maana nakwambia yani mimi naweza nikakwambia ninapata hela mwezi ujao, sio kwamba sina maadili ya kufanya.
Mm.
Maadili ya kufanya yako kibao. Sema sasa mimi nacheza michezo mikubwa sana, unakuta labda milioni 2, milioni ngapi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi ambao labda au mwanzo wa mwezi nategemea na kwamba ni nani anatoka kwenye lile kundi, kwenye nani vimichezo vile wanasema.
Mm.
Kwa hiyo ikifika mimi natoka, tunakula bata kishenzi.
Hakuna shida wewe mshikaji wangu Kimaro. Mbona kila kitu kitakuwa poa?
Kwa hiyo kipindi cha hapa katikati hapo unakuta vihela vidogo vidogo hivi vinakuwa vinasumbua.
Okay. Kwa hiyo sasa vipi tunaenda kwako au?
Ndio najiuliza twende kwangu, nadhani ndio itakuwa vizuri.
Ah, kwani wewe kuna mtu, kuna mke labda au kuna mtu anakufumania?
Hamna mtu anaweza kufumania.
Ah, basi kwako nipatie kwanza hiyo hela.
Sasa kuna nani njia tunayopita ya kati pale karibia na tulipokutana pale.
Eh.
Kuna mtu ambao tutamkuta pale. Kwa hiyo umsalimie.
Mtu gani?
Ni rafiki yangu, yaani nahisi kwamba hana akili timamu. Kwa hiyo anapenda kusalimiwa vibaya mno. Kwa hiyo
Sasa salamu bure Kimaro, kwani shida nini?
ukifika pale we msalimie.
No, okay, hamna shida, nitafanya hivyo.
Anafurahi sana yani. Si unajua machizi wengine wanakuwa tu na mamisimamo yao.
Okay.
Nisalimie, ukimsalimia basi anajihisi yuko kwenye dunia hii.
Anasikia raha. Wewe hilo niachie mimi, twenzetu.
Basi tuende tupite hivi.
Kwa hiyo tunaenda.
Hivi.
Okay.
Sasa hivi kaka.
Salama.
Mtoto ameshakuelewa huyo, usiona mpaka kasalimia. Tulia hapo, nakuja sasa hivi.
Wewe nyoo, njoo hapa. Leta hela yangu wewe.
Nini? Wewe nitaenda kukuharibia.
Leta hela yangu. Kumharibia nani? Ushaharibu kule unafikiri sijakusikia? Mjinga ninakupukutisha mjinga wewe.